Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Galchum naagea, mumeshindaje? Muko wazima sio? Asanteni sana. Kwanza tunashukuru Mungu mumetukaribisha zaidi na zaidi. Watu wa Bangale, si tunajuana zaidi? Hii mtani yetu ama sio yetu? Hapa sisi tumelelewa, tuko nyumbani. Kwa hivyo kwanza tunatoa shukrani kwa familia ya kina mzee Tise hapa, vile tumealikwa na wakatukaribisha. Mimi nimetoka all the way from Malindi saa 7 na by saa 10 na kitu nilikuwa hapa saa 10:30 hivi, kwa sababu ya heshima ile tulipewa. So kwa hivyo sitaki kuwachosha na maneno. Viongozi si wameongea, na siku ya kuongea tutarudi hapa kuongea. Leo ni siku ya harusi, lazima tuheshimu wenye harusi, tuheshimu watu wa Bangale, tuheshimu wazee wetu, tuheshimu viongozi wote wale waliotoka mbalimbali wakakuja kukutana hapa, si ni kweli? So kwa hivyo kwa mavijana wetu majenzis, asanteni sana. Nyinyi mnaweza fanya kazi kuliko hata watu wengine. Kwa sasa, kwa kijana ya bwana harusi, hata wewe hakuna kitu unaweza ambiwa. Wewe na Madam Naima muishi vizuri, muishi pamoja. Hayo ndo tunasema kwa leo. Haya mengine, yule mgeni ameitwa hapa, waheshimiwa, ni ndugu yetu.
Mtambue huyu former councillor. Former councillor. Tambue tu.
Jina?
Jina. Mimi ni Ali Salah.
Nataka tu kuambia kitu moja. Nawaambia tu kitu moja. Na sijui ni kwa nini watu wanasukuma sukuma huyu kijana. Huyu kijana, wakati mimi natafuta spika, wakati jamii inatafuta spika, jamii ya Orma, alishikana na vijana wao ma MCAs, tukashikanisha wale wetu, tukiwa na kina mheshimiwa hapa Afbalo, ndio tukapata kiti ya nini? Wale wengine mnaona, wengine walikuwa wanapinga. Walikuwa wanapinga sisi kushikana ili spika ipatikane. Leo hii wanatambua zaidi ile kitu iko kwa assembly. Mambo ya assembly watuachie sisi watu wa assembly pale. Sisi tunajua vile tunaishi pale watu wote ni mandugu pale. Msituletee pressure yenu ya nje, ganganeni na wananchi huko nje. Tuacheni pale ndani na ma MCAs wetu. Sisi tunajua vile tunaishi. Na huyu tutamthamini, tutamuinua mpaka siku ile yako, siku zote ile yako hai, hisani yake haitateremuka. So hebu tumkaribishe ndugu yetu Abdullahi Daib Hussein.